Usisahau kusubscribe, like na comment.
Sasa hivi jamani, kuna wasichana wanatongoza wanaume. Sasa msifanye hivyo, mnaharibu pointi ya kike. Msichana kama unampenda mwanamme, wewe usikae kitako ukamwambia mimi nakupenda. Hapana, sio mwanamke anavyokuwa hivyo. Mwanamke unatakiwa uringe kwa mwanamme. Mwanamke unatakiwa ujiamini. Mwanamme anapopita na wewe yule mwanamme umeshampenda, jinsi ya kufanya mpaka mwanamme akuelewe kuwa mwanamke yule mimi nampenda au ananipenda. Mwanamke unapompenda mwanamme, kuna vitu kama hatua 4 unatakiwa uzipitie. Kwanza kabisa, kujenga uswaiba, kujenga uswaiba naye. Uswaiba, nikisema uswaiba ni urafiki, unakuwa kama rafiki yako. Akipita unamuuliza hali, mnacheka, mnafurahi, hata kama ni mgeni huyo mtu. Lakini uongo, mara siku ya kwanza kapita umemuuliza hali, siku ya pili kapita umemuuliza hali, basi siku ya nne yeye mwenyewe ndo atakuuliza hali, dada, habari za kutwa, habari za asubuhi. Umeona hilo eh? Hapo utakuwa naye karibu kidogo. Hilo swali la kwanza. Ya pili, ukimuona bado hajakuelewa, utakuwa yule akipita pale, pengine ndio kama hivyo, umemwambia kaka, habari zako, vipi hali, unaenda wapi kaka? Unaenda barabarani. Bwana, simu yangu hii ina matatizo, hebu nichukulie unichekie ina kitu gani. Pale anapokuwa unamkabidhi simu, huku unamuonyesha ishara ya vitendo, unacheka, unafurahi, basi yani mpaka yeye mwenyewe ataona, huyu mtu kwani vipi amenizoea kiasi hiki mpaka anaweza kuniamini simu yangu, simu kunipa kitu, kunifanya, kwani vipi huyu msichana yukoje, ananipenda nini huyu? Hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu, ukimuona yule mtu pia bado hajakuelewa kwa hilo, unaomba misaada kwake. Akipita, hata kama unayo mwenyewe hela yako ya simu, unaombea kaka, vipi hali ndugu yangu, salama. Ah, bwana, nilikuwa na hebu nifanyie mpango. Kwanza unaenda wapi? Huko unakokwenda unaniletea zawadi gani? Utaniletea zawadi gani kaka? Basi tuletee hata pipi. Basi tuletee hata Big G ndugu yangu, hata juisi. Saa nyingine labda pengine mbwa amekutafuna, umeona feni imegoma. Kaka, oh, bwana njoo bwana, njoo nitengezee feni langu ili liweke vizuri. Mwenzio hii feni inanisumbua bwana, natafunwa na mbu. Yule kile itakavyokuwa atakuwa amekuelewa tu. Hatua ya nne kabisa, ukiona haja yote hayo uliyomfanyia hajakuelewa, basi wewe tumia ghilba, maneno yako kwa ya ghilba, waambie marafiki zake. Huyo mtu bila shaka atakuwa na marafiki ambaye unawaona anafuatana naye. Akipita yule rafiki yake unamwambia, nani, Salum, hivi Rashid siku hizi jamani yuko wapi, haonekani? Rashid bwana hayupo, Rashid sasa hivi yuko Kigamboni. Kweli? Rashid yuko Kigamboni. Jamani, hivi Rashid kenda Kigamboni hata kuaga raidha hajaaga? Haya, tusansalimieni. Rashid bwana nimempenda sana. Yaani mtoto mzuri kabisa, hana matatizo maskini, kijana mtanashati kweli kweli. Wale kila itakavyokuwa zile salamu wataziwasilisha kwa yule bwana. Basi kila itakavyokuwa atashindwa kustahamili. Yeye mwenyewe ndio atakufuata akutamkie, mbali ya kumsimamisha weye mwanamke msichana mzuri, ukatoa taarifa ukamsimamisha mwanamme, huoni yule mwanamme atakudharau?
Usisahau kusubscribe, like na comment.